Gilly Bonny Online TV.
Kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe amezungumzia hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan ambayo aliitoa hiyo jana Mei Mosi katika siku ya wafanyakazi. Katika sehemu ya hotuba ya jana ya Rais Samia alizungumzia mambo kadhaa, lakini mojawapo ni kuagiza wafanyakazi wote wenye elimu ya darasa la saba walioondolewa kazini lakini hawakugushi vyeti walipwe mafao na stahiki zao. Sasa hili lilimgusa Zitto ambapo aliandika kwamba uamuzi huu ni muhimu sana kwa watu ambao walipoteza kabisa matumaini ya maisha, angalau kupewa fedha zao za michango ya hifadhi ya jamii ni ahueni kubwa, maana mwenda zake aligomea hata kuwapa haki yao. Hii a big relief. Uamuzi huu ni muhimu sana kwa watu ambao walipoteza kabisa matumaini ya maisha, angalau kupewa fedha zao za michango ya hifadhi ya jamii ni ahueni kubwa, maana mwenda zake aligomea hata kuwapa haki yao. Hii a big relief. Lakini nyingine ni hii anayosema, nilipokuwa mbunge nilipokea malalamiko mengi ya wakazi wa jimbo langu walioondolewa kwenye utumishi wa umma kwa kilichoitwa vyeti feki. Hata michango yao waliochangia kwenye mifuko ya pensheni walinyimwa. Ulikuwa ukatili mkubwa. Nafurahi kuwa angalau watapata haki yao sasa. Nilipokuwa mbunge nilipokea malalamiko mengi ya wakazi wa jimbo langu walioondolewa kwenye utumishi wa umma kwa kilichoitwa vyeti feki. Hata michango yao waliochangia kwenye mifuko ya pensheni walinyimwa. Ulikuwa ukatili mkubwa sana. Nafurahi kuwa angalau watapata haki yao sasa. Lakini tweet nyingine ni hii, anasema kupunguza PAYE kwa wafanyakazi wenye kipato cha chini, lowest tax band, na kuondoa VRF kwa wenye mikopo ya elimu ya juu ni ahueni kubwa kwa wafanyakazi, kwani inamuongezea disposable income. Na wapongeza sana Ngome ya Vijana kwa kufanyia advocacy swala la VRF. Hizo ndizo siasa tija. Kupunguza PAYE kwa wafanyakazi wenye kipato cha chini, lowest tax band, na kuondoa VRF kwa wenye mikopo ya elimu ya juu ni ahueni kubwa kwa wafanyakazi, kwani inamuongezea disposable income. Na wapongeza sana Ngome ya Vijana kwa kufanyia advocacy swala la VRF. Hizo ndio siasa tija. Anasema katika makusanyo yote ya kodi ya mapato PAYE, corporate tax, capital gains tax, etc., wafanyakazi kupitia PAYE wanachangia 1/3 ya makusanyo ya 1/3 iliyobakia inachangiwa na waajiri, makampuni. Juhudi zozote za kupunguza mzigo wa kodi kwa wafanyakazi zinasaidia tabaka hili. Katika makusanyo yote ya kodi ya mapato PAYE, corporate tax, capital gain tax, etc., wafanyakazi kupitia PAYE wanachangia 2/3 ya makusanyo na 1/3 iliyobaki inachangiwa na waajiri au makampuni. Juhudi zozote za kupunguza mzigo wa kodi kwa wafanyakazi zinasaidia tabaka hili. Mwingine aliyezungumzia hili ni pamoja na Abdul Nondo. Huyu Abdul Nondo yeye ni mwenyekiti wa vijana Ngome ya ACT Wazalendo, ambaye aliandika kwamba kwa niaba ya Ngome ya Vijana ACT Wazalendo tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwa kufuta tozo ya VRF 6% nadhani iliyokuwa inatozwa na bodi ya mikopo kwa wadaiwa. Ngome ya Vijana tumelisemea sana swala hili, tukalipeleka bungeni, wabunge wakalisemea sana. Mheshimiwa Khatib Haji na Mheshimiwa Matiko, shukrani nyote. Kwa niaba ya Ngome ya Vijana ACT tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Suluhu Samia, maana Samia Suluhu Hassan, kwa kufuta tozo ya VRF 6% iliyokuwa inatozwa na bodi ya mikopo kwa wadaiwa. Ngome ya Vijana tumelisemea sana swala hili, tulilipeleka bungeni, wabunge wakalisemea sana. Mheshimiwa Khatib Haji, Mheshimiwa Matiko, shukrani nyote. Sambamba na hayo, Abdul Nondo Nisha kile alichoita ni ushahidi wa namna ambavyo waliandika barua wakiomba tozo hizi ziondolewe, ambapo ameandika tarehe 20 mwezi wa kwanza 2021, ngome ya vijana kupitia katibu wetu Mwanaisha Mndeme tuliandika barua serikali kuwataka wafanye marejeo na tathmini mpya juu ya viwango na masharti ya marejesho ya mikopo elimu ya juu. Moja ya hoja yetu ilikuwa ni tozo ya kutunza thamani ya mikopo 6%, ambapo amezungusha hapa sasa kile ambacho aliandika. Anasema 2, tozo ada ya kutunza thamani ya mkopo 6% value retention fee VRF. Hii ni changamoto nyingine kubwa inayoongeza mzigo mkubwa kwa mdaiwa mnufaika wa mkopo elimu ya juu. Tozo ada hii ina lengo la kuongeza thamani ya mkopo au kutunza thamani ya mkopo wa mdaiwa aliyowahi kukopa kulingana na kupanda na kushuka kwa thamani ya fedha, kwamba milioni 1 ya mwaka 2015 sio sawa na milioni 1 ya mwaka 2020. Hivyo kila mwaka kuna ongezeko la mkopo wako 6% ya deni lililopo baada ya punguzo au kuongezeka. Hiyo si sawa, sababu kushuka thamani ya fedha yetu kwa mwaka haiwezi kuwa kwa 6%. Hiki ni kiwango kikubwa sana, lakini pia kuna usiri na kutoelewana kwa mchanganuo wa namna ya tozo hizo. Alafu huyo huyo Abdul Nondo akasema Mwalimu S Ngulingira na wengine, umefanya kazi kubwa sana, mchango wako siku zote tutazidi kuutambua, na kama ngome ya vijana ACT Wazalendo tunatambua mchango wako popote utakapomzungumzia kuhusu tozo hii ya VRF. Pia hongera kwa wote, kina shangazi Maria Sarungi na wengineo. Bwana, ni hayo kutokea chama cha ACT Wazalendo, na yote nilokuletea hapa ni kwamba imechapishwa katika mitandao ya viongozi hawa wawili, Abdul Nondo kiongozi wa ngome ya vijana ACT Wazalendo kwa maana mwenyekiti, lakini na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo anaitwa Zitto Zuberi Kabwe. Katika mitandao yao ya kijamii ya Twitter ndivyo ambavyo wameviandika. Hii inakuja masaa kadhaa tu tangu Rais Samia Suluhu Hassan atoe hotuba yake kule jijini Mwanza ambapo alizungumzia masuala hayo.
Serikali imesikia ombi la wafanyakazi la kutaka kupunguziwa kodi inayotozwa kwenye mshahara ya au PAYE na pia kutokatwa kodi kwenye malipo ya stahiki nyingine zisizokuwa za mshahara. Serikali imeliona jambo hili na tumeamua kupunguza 1% ya makato ya PAYE, itatoka 9% na sasa tutakatwa, nyinyi pamoja na mimi tutakatwa 8% ya mshahara wetu. Aidha, tutaendelea kulitizama suala hili la makato katika malipo yasiyo ya mshahara. Changamoto ya tatu ni urasimu katika kujadili, kufunga na kuidhinisha mikataba ya hali bora kazini. Lengo la mikataba ya namna hii ni kuwapa motisha watumishi kwa kuongeza mishahara, kutoa marupurupu, kuboresha mazingira ya kazi, kutoa mafunzo kazini, makazi kwa wafanyakazi, huduma za afya na mengine mengi. Hata hivyo, kwenye mashirika na taasisi, mikataba ya hali bora kazini imekuwa ikijikita zaidi kwenye masuala ya posho na marupurupu bila kuzingatia hali halisi ya kiuchumi ya nchi yetu, na wakati mwingine kuwasilisha mikataba isiyozingatia sheria, kanuni na taratibu. Hali hii ndiyo imeifanya serikali kuwa makini kabla ya kupitisha mikataba ya hali bora kazini. Hata hivyo, nimeiagiza ofisi yangu ya Rais, Menejimenti ya Utumishi na Utawala Bora, kuongeza kasi katika kuidhinisha mikataba hiyo. Kwa hiyo kazi inaendelea ya kuidhinisha mikataba. Changamoto ya nne ni ucheleweshaji wa mafao kwa wastaafu. Nakiri kuwa tatizo hili kweli lipo na binafsi linanisikitisha sana. Natamani kuona mtu akistaafu analipwa mara moja badala ya kuzungushwa zungushwa.
Nimeielekeza mifuko kuhakikisha wanalipa mafao ya wastaafu ambao wameendelea kusubiri kwa miezi kadhaa. Na nataka nitoe taarifa ya faraja. Wale wafanyakazi ambao wamelundikana pale, tutaanza kuwalipa malipo yao, mafao yao kuanzia mwezi huu. Na tutakuwa tunalipa kila mwezi mpaka ule mlundikano uondoke. Changamoto nyingine ni madeni mbalimbali ya watumishi. Na kuhusu suala hili la madeni au madai ya watumishi, kama mnavyofahamu, serikali imekuwa ikijitahidi sana kulipa madeni haya ya watumishi. Kwa mfano, katika kipindi cha mwezi Julai mwaka jana hadi Aprili mwaka huu, serikali imelipa malipo ya malimbikizo ya mishahara yenye thamani ya shilingi bilioni 74 kwa watumishi 36,126. Kati ya fedha hizo, shilingi bilioni 32 milioni 669 zimelipwa kwa walimu 11,000 milioni 272. Katika kipindi hicho hicho, serikali pia imelipa madeni yasiyo ya kimshahara yenye thamani ya shilingi bilioni 18 220.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.